Dakika mbili, dakika mbili za vijana tunaojitafuta.
Za vijana tunaojitafuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Juma Hashim, wengi wao wananitambua kama ni MJ Clever Photograph. Lakini yote kwa yote, leo tumekuja kwenye maonesho maeneo ya Mnarani. Tumekuja kwa ajili ya mahojiano kidogo na wajasiriamali wetu. Nimempata mjasiriamali mmoja hapa, nipo naye, nataka nimuulize maswali kidogo yanayohusiana na swala la ujasiriamali zaidi. Habari dada?
Salama za kwako.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sasa mimi naweza nikasema ni mjasiriamali wa mtandaoni.
Ndiyo,
Mwenzangu wewe ni mjasiriamali kwa masuala ya kuwauzia watu bidhaa, labda ujielezee jina lako nani na jina la hii biashara yako linaitwaje?
ndiyo, sawa. Mi kwa majina naitwa Tumaini Kutemile. Jina langu la biashara ni Tumaini Pure Product au Tumaini Pure Honey. Ni majina mawili kwa sababu nilianza na jina la Tumaini Pure Honey, lakini baada ya kuongeza product zingine nikaona kama najilimit, ikabidi niweke Pure Product kwa maana bidhaa tofauti tofauti.
Yeah. Ah, okay. Nimeona pale ile jina Tumaini Pure Honey, ikiwa kwamba hapa honey inamaanisha kwamba ni asali, lakini kwa nini imekuwa ni asali ikiwa kuna product za aina tofauti tofauti?
Ndiyo, ndiyo, asali.
Kuna mafuta hapa, sijui kuna yani vitu vingi vingi, yani vipo ambavyo vinavyowasilisha jina labda linaweza likawa tofauti tofauti zaidi. Kwa nini iwe hii jina la honey ambayo ni asali?
Sawa. Ndio maana nimeongelea mara ya kwanza katika usajili wangu nilikuwa na asali peke yake.
Okay,
Ehe, baadaye nikajiingiza kwenye tibarishe, lakini pia na mafuta yasiyokuwa na kemikali.
ndio.
Unaona, ndio maana nikaweka Tumaini Pure Product. Ukishika bidhaa yetu hapo, jina la biashara ni Tumaini Pure Product.
Ah,
Ehe, sasa kwa sababu huku Zanzibar wananifahamu sana kwa Tumaini Pure Honey, ndio maana bango langu lile sitaki kulipoteza, naliweka, ila bado naendelea kutoa elimu, maana nikilibadilisha kwa ghafla italeta shida kidogo.
ndio. Sawa sawa. Ya, sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo naenda nao taratibu, mwisho wa siku watapata bango lililoandikwa Tumaini Pure Product.
Oh, no. Ya,
Kwa maana bidhaa tofauti tofauti, sio asali peke yake.
sawa.
Ina maana kuna asali, kuna tibarishe, lakini kuna mafuta yasiyokuwa na kemikali.
Ah, sawa. Okay, sawa. Tukiachana na hayo yote, labda swali tu la kizushi niseme kidogo.
Ndio,
Hivi kama usingekuwa mjasiriamali wa kuanza na biashara ya asali, ungekuwa ni mtu gani zaidi?
ndio.
Yaani ungekuwa ni mtu gani tofauti na ujasiriamali wa biashara ya hii asali?
Nilikuwa napenda sana udokta au udaktari, ndo nilikuwa idea yangu katika masomo yangu.
Ndio. Sawa.
Ehe, lakini ndio maana hata katika mambo ya ujasiriamali nimejiingiza kwenye mambo ya tibarishe. Unaona, napenda kuhudumia jamii kulingana na uhitaji uliopo.
Okay. Na kitu gani chingine ambacho unaona kwenye hii kazi yako ya ujasiriamali kinakupa changamoto zaidi tofauti na unavyofikiria mwenyewe?
Kitu kinachonipa changamoto kwanza kabisa, ninapokuja kwenye maonyesho Zanzibar ni mbali na nakotoka.
Yeah.
Kwanza nafuga nyuki Songwe.
Ah,
Unaona, Songwe ni mkoa mwingine, lakini biashara zangu nafanyia Mbeya. Lakini napopata fursa ya kuja Zanzibar, changamoto nyingi sana nazipata, hasa kwenye usafiri, bandarini, unakuta mambo yanakuwa ni mengi, lakini kwa sababu ninajua nini ninachokifanya na Mwenyezi Mungu anajua kabisa ni mimi ni mpambanaji, nitapata majaribu mengi, lakini nakabiliana nayo. Unaona, lengo nifikie malengo yangu, yaani nisipoteze malengo yangu kwa changamoto zinazopita tu. Hizo changamoto najitahidi kuzitatua, lakini mwisho wa siku nafanikiwa na Mungu mwenyewe ananipa baraka, kwa sababu kitu ninachokifanya ni sahihi, si chakachui.
ndio, sawa sawa.
Nafanya vitu ambavyo watu wakienda kuvitumia wanavifurahia, Wanarudi tena na watu wanapeana namba. Kuna wengine wananipigia simu hata sifahamiani nao, ananielekeza tu nimepewa namba na mtu fulani au nimepewa namba yako, kwa hiyo ninahitaji kitu fulani kitu fulani, una uhakika?
Ndio,
Namwambia nina uhakika kabisa, ukitumia utakaa vizuri. Basi ananitumia pesa na nakuwa mwaminifu kufunga paseli yake, namtumia inamfikia, na nakuwa na uhakika wa kufuatilia, yani kuanzia inapoanza safari mpaka inapofika yule mpokeaji. Si unajua huku ni changamoto kidogo.
ndio, ndio,
Ehe. Kwa hiyo mpaka inamfikia nakuwa na mawasiliano naye, akishaipata basi nakata naye mawasiliano, isipokuwa nitakuwa namfuatilia katika kutumia bidhaa zetu, ana maoni gani, unaona, baada ya kutumia amepata mafanikio gani au amepata changamoto gani, kwa sababu lazima nijue mafanikio na changamoto ili niweze kujifunza zaidi.
ndio, sasa ndio, na changamoto ndio. Sasa unawaambiaje ambao bado hawajaanza kutumia hizi bidhaa zako? Umesema ni tiba lishe.
Ndio,
Katika tiba lishe hiyo kuna kitu gani na kitu gani ambacho unaweza labda ukaniorodheshea zaidi niweze kujua, tukiachana na mafuta. Mafuta naweza nikasema kwamba okay, sawa, mafuta tayari ndio tayari ushaorodhesha, naweza nikasema tuweke pembeni. Kitu gani ambacho nachohisi zaidi hichi naweza nikawaelezea Wazanzibari na labda wanapitia kutokana na maradhi mengi sana hapo Zanzibar. Kuna baadhi ya maradhi hapo, labda niseme ni sukari, labda pressure sana, ndo maradhi ambayo tunayopitia sana.
ndio, ndio,
Sasa ni kitu gani ambacho unachoona au kuna kitu gani ambacho unacho kwenye hizi bidhaa zako ukawasilisha hapa Zanzibar?
ndio. Sawa. Katika bidhaa zangu ambazo ninazo hapa, hizo tibarishe, nina product ya mlonge. Product ya mlonge ni nzuri sana. Mlonge katika tafiti zilizofanywa, yani ndani yake kuna virutubisho 96, unaona, ambavyo vinasifika kwa chakula, vinasifika kwa tibarishe, kwa dawa, alafu pia inasifika kwa kutibu, unaona, kwa sababu unapotumia hizi tibarishe sio lazima uwe unaumwa, kwa sababu kuna wengine wanatumia mpaka apate madhara mwilini au mpaka awe ni mgonjwa.
Ndio.
Hapana, mimi nawashauri watu watumie kinga kwanza, unaona. Ina maana hii unapotumia tibarishe inakusaidia kuimarisha kinga ya mwili, kuondoa sumu mwilini za vyakula, vinywaji, madawa. Unaona, hata mfumo wa hewa tunaovuta tunaathirika kimapafu, kwenye mapafu. Unaona, unakuta ukungu taratibu unaanza kwenye mapafu, lakini kama unakuwa wewe hujui chochote, lakini mwisho wa siku unapotumia tibarishe ile inaenda kumaliza kimya kimya. Kwa hiyo matatizo mengine unakuwa unasikia tu fulani anaumwa, unaona, wewe hayakufikii ukiwa ni mpenzi wa kutumia tibarishe. Ndio maana mimi nakuja Zanzibar ili niweze kuwapa elimu watu, akija mezani kwangu au kwenye banda langu, natoa elimu kwanza. Nikishampa mtu elimu, basi yeye mwenyewe anaridhia. Kama ana changamoto inasaidia, kwa mfano sukari, presha, inasaidia kubalance, vinakuwa normal, unaona. Kwa nadili kwanza na ushauri ndio mtu aweze kutumia vitu vyangu ambavyo nakuwa navyo ambavyo ni tibarishe.
Okay, tumeongea kwa muda mchache, lakini nahisi mimi ni muda ambao tayari ushawapa watu elimu kwa ufasaha zaidi. Labda unaweza ukawapa maoni, yani vile ambavyo labda maoni yako unavyoona mwenyewe kwenye upande wako wa ujasiriamali, na mwisho wake utaelezea unaweza ukapatikana vipi, labda kwenye mitandao ya kijamii, kwenye namba zako za simu, utawaelezea zaidi kitu yani kwenye upande upi unaweza ukapatikana. Kwanza tuanze na maoni.
Maoni yangu mimi kwa kweli, Wazanzibari nawapenda sana, napenda wawe na afya njema ili waweze kufanya mambo ya kitaifa kwa usahihi, kwa sababu ukiwa unaumwa au ukiwa na changamoto yoyote katika mwili wako huwezi kufanya majukumu ya kitaifa na kijamii pia, unaona. Kwa hiyo maoni yangu, napenda watumie vitu ambavyo ni vya asili ambavyo tunawaletea kutoka kampuni ya Tumaini Pure Product. Unaona, ni vitu vizuri sana kwa sababu wanapoanza kuvitumia tunawapa elimu namna ya kutumia, atumie vipi, atapata faida gani. Kwa hiyo ndio maoni yangu, hasa wadili kwenye vitu vya asili, wasidili sana na vitu ambavyo vinatengenezwa hata hujui mandhari yake, ili mradi tu lebo imekuvutia vizuri au bidhaa iliyomo ndani imekuvutia vizuri, Unaitumia mwisho wa siku na kuletea madhara, lakini ukitumia vitu vya asili ambavyo tunaviandaa sisi wenyewe wa Tanzania, kwa kweli tutaishi miaka mingi kama babu zetu na bibi zetu walivyoishi.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe, na tutakuwa mbali kabisa na magonjwa.
Sawa. Okay, unaweza kututajia labda namba za simu ili tunaweza kupataje pataje kwenye upande wa kwamba hata kama utakuwa upo mbali kwa sasa, kuna branch yoyote hapa Zanzibar kwa sasa hivi, ni kazi yako kutuma, na maana kutuma itabidi tupate namba yako, tupate pia, unaweza labda ukatuambia pia jina la akaunti ambayo unatumia kwenye mitandao ya kijamii, labda unatumia na jina gani kwenye mitandao ya kijamii na namba ambayo unatumia WhatsApp na kawaida.
Sawa. Kwa sasa hivi tumeshapata ajenti. Ajenti yetu ni pale Mombasa Supermarket.
Okay.
Ukienda pale Mombasa Supermarket utapata bidhaa zetu au product zetu zote unazohitaji, lakini pia namba ya simu ni ya muhimu kwa sababu mtu mwingine anaweza akahitaji, anaweza kaenda supermarket akaikuta, lakini hajui matumizi yake au faida yake ni nini. Lakini akiwa na namba ya simu, ingawa kwenye bidhaa zetu kuna lebo yetu ambayo ina namba za simu pale, lakini pia ningependa nitaje tu namba za simu ambayo namba ya WhatsApp nina Voda 0756165782. Hiyo inapatikana WhatsApp, lakini Tigo pia na yenyewe inapatikana WhatsApp ni 0713075101. Zote zinapatikana WhatsApp, lakini katika mitandao ya kijamii tuna Instagram ambayo tunatumia jina la Tumaini Pure Product. Ukiingia pale utakuta bidhaa zetu tofauti tofauti, lakini pia tunatoa elimu. Alafu pia Facebook na yenyewe tuna Tumaini Pure Product, ukiingia pale utazikuta bidhaa zetu. Nawapenda sana, karibuni sana.
Asante. Nikiwa na mjasiriamali hapa mnarani, katuorozesha kidogo na kutuambia maneno fulani ambayo ya elimu kidogo. Nashukuru sana kwa elimu hii ambayo tulikuwa tumepitia. Mimi wako MJ Clever photographer in Zanzibar. We are out.
Dakika mbili, dakika mbili tunaojitafuta.
Za vijana tunaojitafuta.